Mradi huu unakwenda kufaidisha miji 28 ukiwepo na mji mmoja Zanzibar. Sasa moja ya maeneo ambayo yatafaidika ni mji wa Kaliua na Milambo, na tumewatengea shilingi bilioni 45 kwenye mradi huo, na wenyewe tayari umeshaanza, tupo katika ngazi ya usanifu. Sasa hivi tunapata mtaalamu mshauri ambaye atafanya kazi ya kudesign mradi huo. Tunatarajia wakandarasi wawe site Septemba mwaka huu. Kwa hiyo miji ya Kaliua na Urambo, hiyo ndio solution yake. Na mwanzoni tulikuwa tuna uhakika kama tutoe maji kwenye mto wa Malagarasi ama tutoe maji kutoka kwenye maji haya ya Lake Victoria. Lakini baada ya utafiti na wataalamu wetu wametushauri na sisi tumekubali kama wizara kwamba miji hii pia miwili pia itapata maji kupitia Ziwa Victoria na gharama yake ni shilingi bilioni 45. Utawasaidia sana kwa wananchi wa Kaliua. Kwa hiyo ndio message ya kwa Kaliua na Urambo. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya miradi ya maji kwa kweli, lazima tukiri. Lakini kama mnavyofahamu, katika awamu ya tano serikali imeimarisha sana swala la usimamizi. Na miradi ambayo inatutesa ni miradi ya zamani, miaka 2010, mwaka 2011, mwaka 2013, na tunajitahidi kuikamilisha na mingi imeshaanza kuisha ili iondoke. Lakini miradi yote ambayo tumeingia nayo katika miaka hivi karibuni, mwaka 2015, mwaka 2016, mwaka 2017, inakwenda vizuri sana. Na mimi na huu hapa ni mradi wangu kama wa sita wa saba kusaini mradi mkubwa tangu niwe katibu mkuu. Na katika miradi yote mipya hii ambayo inaendelea, hakuna mradi hata mmoja ambao una changamoto. Kama unafahamu mradi huu hapa Tabora mkubwa, tuna mradi mkubwa sana Arusha, tuna mradi mkubwa sana Longido, tuna mradi mkubwa sana Mwanza kwenye maeneo ya Lamadi, Magu, Misungwi, tumekamilisha mradi mkubwa sana Bukoba, juzi tumekamilisha mradi mkubwa sana Musoma, tuna mradi mkubwa sana Kagongo, Isaka. Miradi yote hii ni miradi ambayo imeanza mwaka 2016 17 na yote inakwenda vizuri. Hatuna changamoto yoyote katika swala zima la technical. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri jana, tatizo kubwa ilikuwa ni wakandarasi. Kwa sasa hivi tumeimarisha sana mfumo wa kupata wakandarasi. Kwa kweli mfumo pale wizarani ni mkali, lakini pia katika taasisi zetu hilo pia limeimarishwa sana. Sasa hivi kumpata mkandarasi, tukisha kumpata tunafanya due diligence kwamba tunafuata kule aliko, tunakwenda kuuliza kupata taarifa zaidi. Lakini kama unavyofahamu ni kwamba kimfumo vile vile serikali imeamua kuimarisha usimamizi wa sekta ya maji kwa upande wa vijijini. Tumeshaamua kama serikali kuanzisha wakala wa maji vijijini, na ndio maana tumetunga sheria mpya ya maji ya mwaka 2019. Sheria hii imeshakubalika serikalini na bahati nzuri kamati ya bunge na yenyewe imekubali. Kwa hiyo tunatarajia sheria hii ingie bungeni mwezi wa pili, na waheshimiwa bunge kuwapendeza wataipitisha. Ikishapita hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, shughuli zote za maji vijijini zitasimamiwa na mamlaka ya na wakala wa maji vijijini anaitwa Rural Water Supply and Sanitation Agency, kwa maana ya RUWASA. Tunaamini hili nalo litasimamia, litaimarisha sana usimamizi wa sekta ya maji vijijini kama ambavyo ipo mijini. Mijini hatusikii kelele nyingi kwa sababu tuna mfumo mzuri wa usimamizi wa sekta hii ya maji kupitia mamlaka za maji. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo na hatua ambazo serikali inachukua katika kuimarisha usimamizi wa miradi. Lakini niseme la mwisho pia kwamba pamoja na changamoto zote, bahati mbaya vitu vibaya vinasikika zaidi, lakini kwa kweli kuna miradi mingi inaendelea katika nchi hii. Sisi tumepokea miradi zaidi ya miradi 1600. Na sasa katika mwaka huu wa fedha peke yake tunatekeleza miradi 350. Sasa unakuta miradi labda miwili, mitatu, sita inakuwa na changamoto, lakini miradi iliyo mingi zaidi ya 90% inaendelea vizuri. Lakini bahati mbaya ni kwamba kitu kibaya ndio kinakuwa na news zaidi, ambayo ni kawaida, lakini wanajitahidi kwamba tupate achievement iwe nzuri kwa 100%. Hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya.